Na hakika ya ukabila huwa an yatakida al-insan, ni pale anapoamini mwanadamu annahu afdalu min ghairihi, ya kwamba yeye ni bora kuliko mtu wa kabila jingine. Huu ndio ukabila. Ukijiona wewe kabila yako unaiona bora kuliko kabila ya mtu mwingine, tambua wewe una uvundo, unanuka, hufai mbele ya Allah jalla fi'ala. Bisababi launihi, kujiona wewe ni bora kwa sababu ya rangi aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, au jinsihi, au ukajiona wewe ni bora kwa sababu ya jinsia uliyokuwa nayo wewe, au nasabi kabilatihi, au ukajiona wewe ni bora kwa sababu ya nasaba ya kabila uliyokuwa nayo. Hadhihi alqabaliyatu, huu ukabila ambao leo tumeushika, huu ukabila ambao leo tumeukaribisha kwenye maisha na majumba yetu, lam tadkhul fi mujtama'in au fi qarya, hauwezi kuingia ukabila kwenye mkusanyiko wa watu au kwenye kijiji, illa farraqatuhu, ila inakuwa sababu ya kuwatenganisha watu na kuwaweka mbalimbali. Madhara ya ukabila. Angalieni mji wowote, nchi yoyote ambayo inaimba jina la ukabila, huwa hakuna maendeleo ndani ya sehemu hiyo. Angalia kijiji chako, ni miaka mingapi, ni wakati gani, na mumefanya mangapi? Leo watu wanapiga hatua, bado nyinyi mnashikilia ukabila. Allah badala ya awapandishe juu, bado anawadidimiza, anawarudisha chini ya walio chini kwa sababu ya ukabila. Ramadhani ni nafasi ya kubadilisha umimi na ubinafsi na ukabila wako. Wala fi amalin salihin illa afsadatuhu, wala ukabila hauingii kwenye amali njema unayoifanya, isipokuwa ukabila ukiingia unaharibu matendo na amali zako. Swali, chubuka kwa kusujudu, chanika nguo zako kwa kufanya ibada, lakini ndani ya moyo wako kama kuna alama ya ukabila, unaswali bure tu, unatoa zaka bure tu, unakwenda hija bure tu, kwa sababu ya ukabila uliokuwa nao. Wallahu jalla wa ala bayana anna an-nasa jami'an mutasawun, Mwenyezi Mungu ameweka wazi na kubainisha ya kwamba watu wote ambao amewaumba mbele yake wako sawa sawa. Khuliqu min turabin, wameumbwa kwa kupitia udongo. Waqasama bainahum maishatahum, na akaweza kuyagawanya watu hao maisha yao, akamfanya yule maisha yake ni mazuri, akamfanya huyu maisha yake ni duni, akamfanya yule maisha yake ya katikati, akamfanya yule hana mbele wala nyuma. Aliyepanga ni Allah wala sio wewe. Waja'alahum shu'uban wa qabaila, na Mwenyezi Mungu akajalia mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Wajala sharta tamayuzi, na akaweka sharti la kumtambua mtu na kumjua mtu, huwa taqwa, umjue mtu kwa uchamungu aliyokuwa nao, sio kwa rangi, sio kwa ukabila, sio kwa nasaba, sio kwa jinsia. Mtambue mtu kwa uchamungu wake. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika tumewaumbeni kutokamana na mwanamume na mwanamke ambaye ni Adam na mama yetu Hawa. Waja'alnakum shu'uba, tukawajalia mataifa mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali, litaarafu, ili mjuane tu, sio kubaguana, mjuane. Huyu ni Muhindi, huyu ni Mwarabu, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkamba, huyu ni hivi. Litaarafu, mjuane tu, sio kubaguana. Kisha Allah akasema nini? Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora wenu mbele ya Allah ni yule ambaye atakuwa mcha Mungu wenu, sio yule ambaye mwenye kabila zuri, sio yule mwenye rangi nzuri, sio yule mwenye jinsia nzuri.
Hata siku moja. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu wenu. Aina ummu nabii sallallahu alayhi wasallam wa aina abu nabii sallallahu alayhi wasallam, huma fi nar. Babake mtume yuko wapi Muhammad? Mamake mtume Muhammad yuko wapi? Wapo ndani ya moto ya jamaa. Kama ukabila una maana na thamani, kwa nini mtume ambaye ni Mwarabu na Mkureish, na baba yake ni Mkureishi Mwarabu, mama yake ni Mkureishi Mwarabu, kwa nini asiwasaidie waingie peponi? Leo wanaungua ndani ya moto wa Jahannam. Kwa nini? Wewe kila ukikaa unaendekeza ukabila, ana fulani, mimi ni fulani. Ukabila wako utakuweka wapi? Ami yake mtume, babu yake mtume, ambao walifight mpaka mtume akapata uwezo na nguvu kuwakomboa watu kwenye ibada ya masanamu, wote hawa wako ndani ya moto. Wewe mtume ni babu yako, wewe mtume ni mjomba wako, wewe ni mtume ni nani kwako, alafu unajinasibisha na ukabila. Ndugu yangu katika imani, fanya ibada miaka 90 na 80, kama huachi ukabila, anta finnari, wewe ni motoni. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha alimun khabir, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena mwingi wa habari. Kaangalia Suratul Hujurat aya nambari 13.